Asante. Kwanza tunaweza tukaiona swala la elimu ni msingi mojawapo wa ushirika. Tulitajiwa pale awali misingi saba ya ushirika na elimu, mafunzo na taarifa ni msingi wa tano. Tunaweza kumbukumbu, si ndio? Hivyo Bandarini SACCOS, kwanza kabisa, ili tufikie dira na dhamira, lazima tuwe na wanachama ambao wana maarifa, kwa maana kwamba kupitia mpango mkakati wetu lazima tumeweka pale kipaumbele cha elimu. Tuwe na wanachama ambao wana maarifa, lakini pia wanachama ambao wanafahamu wajibu na haki zao, lakini pia kutambua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kuleta maendeleo. Kitu kingine tumeweka fungu la elimu katika bajeti. Huwa katika zile bajeti ambazo tunaziandaa kila mwaka kuna fungu la elimu. Katika fungu la elimu lile linagusa yale mafiga matatu, mwenyekiti. Tunagusa wanachama katika hii mikutano na semina zetu ambazo tunazifanya kila mwaka ambazo tumetoka kuzikamilisha na ambayo hii leo tunaenda kuikamilisha. Tuna kundi la watendaji, lakini pia tuna kundi la viongozi, lakini pia tuna swala zima la kalenda ya mafunzo. Kupitia hii kalenda ya mafunzo huwa tunaandaa kalenda ya mafunzo, pia tunazingatia makundi yote haya: wanachama, watendaji pamoja na viongozi. Katika kuandaa kalenda hii ya mafunzo huwa tuna link na wadau wetu, tuna TCDC, tuna COASCO na I mean, zile taasisi zingine za mafunzo. Kwa hiyo huwa tunaandaa ile kalenda yetu tukilink na ya kwao, ili tunahakikisha kila ili figa linapata mafunzo kuelekea katika kutimiza dira na dhamira ya chama. Lakini pia mwenyekiti, tuna swala zima la kueneza maarifa ya ushirika. Huwa tunaeleza kupitia majarida, tunakuwa na vile vipeperushi vyetu, lakini pia tunaeleza elimu ya ushirika kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tuna platforms mbalimbali, nadhani hata baadhi ya wanachama hapa tulionao leo wamejiunga kupitia kutuona katika hizo platform, katika kutusoma katika, na pale unaweza ukaona anayejiunga kwanza, huwa tunapatia elimu, tunahakikisha kwanza mtu anapata elimu ili ule uamuzi wake wa uhiari au ufanye baada ya kupata ile elimu sasa, na fahamu ipo hivi na hivi, sasa naweza nikaingia Bandarini SACCOS. Kwa hiyo kupitia hivyo, mwenyekiti, tunaweza tukaweka sustainability ya elimu ya ushirika ili tuweze kufikia ile dira na dhamira yetu Bandarini SACCOS.